Sema hautabaki vile tena. Haleluya, hautabaki vile tena. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa mihuri saba. Bwana Yesu asifiwe. Akatafutwa mtu wa kukifungua akakosekana. Haleluya. Nikatafuta mtu wa kukifungua akakosekana kabisa. Listen to me. Na wakati alitafutwa mtu wa kukifungua na kuvunja ile mihuri saba akakosekana. Maandiko yanasema Yohana akaanza kulia, akaanza kulia. Na maandiko yanasema mzee mmoja akashuka akamwambia, wacha kulia, amepatikana mmoja, mwana kondoo amepatikana mmoja. Najua kuna situation unapitia, unauliza maswali ambayo huwezi ukajibu. Kuna mambo unapitia, maswali yake ni mazito. Ukiuliza mtu hataelewa, ukiambia watu hawataelewa. Najua umejaribu kuomba, umejaribu kumlilia Mungu na kumwambia Mungu, what is this? Hii ni nini ina happen to my life? Kwa nini hii inatendeka kwa maisha yangu? Mbona inatendeka kwa maisha yangu? Mbona ninaomba na ninatoa sadaka, kwa nini inatendeka kwa maisha yangu? Mungu kwa wakati mwingine, wakati mwanadamu anafika mwisho anakosa njia, Mungu anatokelezeanga mwenyewe. Kukatafutwa mtu atakaye kifungua kitabu na atakayevunja ile mihuri saba, akakosekana. Nataka niongee through revelation. Kuna vitu umejaribu kwa watu ili wakusaidie, lakini ikashindikana. Kuna watu umejaribu kuwaambia wakuhelp, lakini ikashindikana. Kuna njia umetafuta kusaidika, lakini imeshindikana. Kuna njia umejaribu kutokelezea kimaisha, lakini imeshindikana. Nimekuja nikuambie ni Yesu peke yake anaweza akafungua njia tu na maisha yako ukainuka na ukashinda. Ni Yesu peke yake. Mwanadamu anaweza akakushika mkono na akakuachilia wakati unainuka. Mwanadamu anaweza akakushika mkono na akiona unainuka umshinde, akuachilie ili uanguke. Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu, wakati atakuja, atafungua kila mlango, atakuinua machoni mwa mwanadamu, atakuinua machoni pa maadui, atakuinua kila mtu abaki kushangaa. Maandiko inasema hivi, kukakosekana mtu wa kukifungua kile kitabu na kuivunja ile mihuri. Listen to me. Yule ambaye alikuwa anahitajika ni mtu ambaye anaweza kukifungua kitabu na avunje ile mihuri ili dunia iokolewe, ili dunia ipate wokovu. Hakukupatikana mwanadamu angeweza kuleta wokovu duniani. Hakukupatikana mwanadamu angefungua kitabu watu waokolewe, maisha ya watu ibadilike. Hakukupatikana mwanadamu angevunja ile mihuri saba, lakini akapatikana mmoja aliye kama amechinjwa, yaani mwana kondoo wa kabila ya Daudi, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu amepatikana. Na kama Yesu alipatikana, hautaendelea kukaa kwa shida, hautaendelea kukaa kwa mateso, hautaendelea kusoma bila kuwa na maendeleo, hautasoma na maisha yako uangamie. Kama Yesu amepatikana, nasema kama Yesu alipatikana akafungua kitabu na akavunja mihuri, hakuna kizuizi kitakachokuzuia usimuone Mungu kwa maisha yako. Chochote kimeinuka kikuzuie usikuwe na maisha, kinaenda kuondolewa. Halo, Mungu alitafuta mtu anaweza akashinda, anaweza akasimama, aivunje mihuri na afungue kitabu na aweze kukitazama ili amtumie kuikomboa dunia, kukomboa watu. Lakini alipokosekana, maandiko inasema mzee mmoja akashuka akamwambia Yohana, wacha kulia, amepatikana mtu mmoja na tulipewa jina.
Jina Yesu Kristo, ili tuokolewe, ili tukombolewe, ili tufunguliwe. Kama kuna vifungo kwa maisha yako, kama kuna vifungo kwa nyayo zako, kama kuna vifungo kwa akili yako, kama kuna vifungo kwa mikono yako, Yesu Kristo yupo, ataenda kuikatakata minyororo, vifungo kwa mikono, kwa miguu, yaani hicho ambacho unajaribu kutry katika maisha yako, lakini mambo inaharibika tu. You try to begin the business, unajaribu tu uanze ka biashara, unajaribu tu ufanye ka kitu, lakini mambo inatokelezea, haujui ni nini, inatoka wapi, inakuvuruga akili na mawazo. Kile unauza kinaharibika, kile unauza kinapotea, kile unauza kinakuwa hivi. Mungu ataenda kusimama. It doesn't matter, haijalishi. Mungu ataenda kukufanya kuhani. Mungu ataenda kukuinua. You will be like a king. You will be like a queen. Ni kwa sababu Mungu atakuwa upande wako, atafunja funja kila vizuizi kwa maisha yako, atafunja funja kila ngome zilizokuzuia. Halo, halo. Kukatafutwa mtu afungue kitabu na afunje mihuri ili akakomboe watu, ili akaokoe dunia, lakini mtu akakosekana. Unajua ina maana gani maandiko hiyo? Ina maana kuna wakati mwanadamu unayeweza kumtegemea anaweza akakufeli ukalia. Mwanadamu unayeweza kumtegemea, ulioweka matumaini kwake, anaweza akashindwa kama mwanadamu, anaweza akafanya upate aibu kama mwanadamu, lakini Mungu hawezi akakuachilia ukaaibika. Mungu hawezi akakuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akakuachilia. Mwanadamu hufika mwisho akasema, mimi nimechoka, mimi sitaendelea kusimama na wewe, mimi sitaendelea kukusaidia, tafuta nyumba, sitaendelea kukaa na wewe, mimi sitaendelea kukupea chakula. Mwanadamu hufika mwisho akasema, anza kujitegemea, mimi sitaendelea kuwa na wewe. Lakini Mungu hafiki mwisho akachoka na wewe. Tegemea Mungu, mtumainie Bwana wakati wote katika maisha yako, katika changamoto, katika mapito mazito, mtegemee Bwana. Usifike mahali useme mimi naona kama haoni, mimi naona kama Mungu asikii. Isifike mahali useme mimi naona kama nitashindwa. Isifike mahali useme naona sasa nitaenda ushago, naona nitaenda kukaa nyumbani, mimi naona kama maisha inanishinda. Isifike mahali mwanadamu ukasema naona kama Mungu ameshindwa. Mungu atasimama na wewe, Mungu atakutetea, Mungu atakuinua, Mungu atakuwezesha. Haijalishi uko wapi, haijalishi umeingia wapi, haijalishi umeingizwa wapi, haijalishi umewekwa wapi, haijalishi ulitupwa wapi, Mungu atasimama na wewe. Mungu atakufungulia njia na utashinda katika maisha. Wewe uliye na mawazo katika moyo wako, unawaza mawazo ambayo inakushinda. Kwa nini Mungu, na nilikuwa naishi vizuri, kwa nini saa hii sina maisha? Nilikuwa na ndoa, kwa nini imeisha? Nilikuwa na mume, kwa nini ameniacha? Nilikuwa na mke, kwa nini ameniacha? Kwa nini Mungu kazi yangu imeisha? Najua kuna mawazo kwa akili yako, ukiuliza unachanganyikiwa, ukijiuliza unasikia hapana. Yaani unajiuliza maswali, kwa nini Mungu mimi sijafanya kama wale tulisoma pamoja na wao? Mbona wao walitangulia wakafanikiwa? Mbona wao wamejenga? Mbona wao wana biashara? Mbona wao wana kazi? Kuna mtu kwa akili yake na kwa moyo wake anajiuliza, mbona Mungu wengine wamefanikiwa mbele yangu, kwani mimi Mungu ndio nini? Mungu atakukumbuka na atafungua njia. Utatoka kwa hiyo barabara ya mateso, utatoka kwa hiyo bonde, utatoka kwa hiyo shimo, utatoka kwa hiyo mateso. Mungu atakupea maisha bora. Halo, halo. Mwanadamu alipokosekana, Mungu akajidhihirisha mwenyewe. Wakati mwanadamu anashindwa, wakati wewe Utashindwa wakati utafika mwisho, uwezo wa akili na mawazo yako ifike mwisho, uwezo wa masomo yako ufike mwisho, uwezo wa pesa ufike mwisho, uwezo wa misaada ufike mwisho. Hapo ndio Mungu ataanza na wewe, hapo ndio Mungu ataanza na wewe. Haleluya, haleluya. Pakakosekana mwanadamu wa kukifungua kitabu, haleluya, na kuvunja mihuri. Yaani pale kulikuwa na wokovu na ukombozi wa mwanadamu, kulikuwa na ukombozi na wokovu wa kila aliye hai. Na Mungu alipoona pamekosekana, akamtoa Yesu kama kondoo itakayoenda kuchinjwa ni kwa ajili ya dunia. Na leo hii kwa sababu ya mateso ya Yesu, nataka unisikie vizuri. Kama Yesu aliteswa, hakuteswa kwa sababu ya ng'ombe, hakuteswa kwa sababu ya mbuzi, aliteswa kwa sababu yako. Na kama kwa mateso yake Yesu Kristo tumekombolewa, lazima ukombolewe. Kama kwa mateso ya Kristo, kama kwa mapigo ya Yesu tumepona. Kama uko mgonjwa, lazima upone. Alifanyika maskini tuwe tajiri. Haleluya. Mungu ataenda kukuwezesha kwa kile kidogo unachokifanya, kwa kile kidogo unachokishika. Mungu ataenda kukuwezesha kuwe na malipuko, kuwe na kuongezeka, ili maisha yako ipanuke na uinuke. Haleluya. Listen to me. Mungu abariki mikono ya mtu asiye na kazi. Halo? Mungu anabariki kazi ya mikono, abariki mikono ya kazi ya, anabariki kazi ya mikono yako, uongezeke, ufanikiwe, uinuliwe na njia zifunguke. Kazi ya mikono inabarikiwa. Bwana asifiwe. Ile mikono ikishika hiyo kazi inaongezeka. Mungu ataenda kuachilia roho ya kuongezeka katika maisha yako, maana alipatikana Yesu akafungua kitabu na akafunja mihuri iliyokuwa imesili ile kitabu, ilikuwa imesili ile kitabu iliyobeba siri ya wokovu wa dunia. Ile kitabu ilikuwa imebeba siri ya ukombozi wa dunia. Mwanadamu hangeweza kukifungua, maana kilikuwa kimesiliwa na mihuri saba. Mwanadamu wa kawaida hangeweza, lakini Yesu akapatikana akaifungua kitabu ili tupate kuokoka, ili tupate kufunguliwa. Listen to me today, God is going to intervene. Mungu anaenda kuhusika katika maisha yako.
Amen.
Haijalishi ni watu wangapi wamehusika ili uteseke.
Amen.
Haijalishi ni watu wangapi wamehusika ili ukose kuendelea na masomo.
Amen. Amen.
Haijalishi ni watu wangapi wamehusika baada ya masomo uwe useless person. Haijalishi ni watu wangapi wamehusika hali yako ya maisha isambaratike. Yaani haijalishi, Mungu akaachilie kitu kitakachoenda kufanya moyo wako ucheke. Mungu atende kitu kitakachofanya moyo wako ucheke.
Amen.
Kuna watu mioyo yao haina furaha, haicheki. Huo unatabasamu lakini ucheki. Uso inaonekana unacheka lakini moyo haicheki. Moyo haicheki. Yaani uso inakaa inacheka mbele ya watu. Maana hakuna otherwise, lazima waone unacheka. Lakini roho haicheki. Roho imejazwa mawazo. Roho imejazwa mateso. Mungu akaachilie nguvu zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa Yesu alifaulu kuteswa, ikiwa Yesu alifaulu kupigwa, ikiwa Yesu alifaulu kufa na kufufuka, ni kwa ajili yako. Let's see, wacha ukaone sababu ya Yesu kuteswa kwa sababu yako.
Amen.
Wacha ukaone sababu ya damu ya Yesu kumwagika. Kuna watu hawajui sababu ya damu ya Yesu kumwagika. Kuna watu hawajui kwa sababu gani. Aidha unaenda kanisa lakini unaenda tu kwa sababu ni Jumapili tu unaenda. Unaenda tu kanisani maana ni Jumapili tu alafu iishe utoke. Lakini kuna kitu hujui. Bwana asifiwe.
Amen.
Andaa moyo wako kuanza mwanzo mpya. Mwanzo mpya ulio na support ya Mungu. The beginning, mwanzo mpya ulio na support ya Mungu.
Verse 13 inasema, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nilivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uwezo una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Naye na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na nchi na ya nchi ya jua ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nilivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya ile kitabu kufunguliwa na mambo ikatendeka, Bwana Yesu asifiwe. Viumbe vyote vikasema amen. Viumbe vyote vikamtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kila kinachokuzuia kuondoka, mdomo wako utabaki na utukufu kwa Bwana, utabaki na kumuinua Yesu. Wanuone na undu life ili nai. Wewe ndio tu unaongea vile maisha inakaa vibaya. Wewe ndio umebaki kuambia tu vile kumekauka. Wewe ndio umebaki kuambia tu vile maisha inakaa. Wewe ndio umepewa life ya kuongea vile maisha ni magumu. God is going to change the history of your life. Mungu akabadilisha historia ya maisha yako. Wacha ukainuliwe. Tukikutana na wewe utuambie ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe. Wacha Mungu akakubariki. Ukuje na ukuu wa Mungu katika kinywa chako. Amen. Mungu anaweza akakubariki. Mungu anaweza akakuinua. Lakini shida yetu wakati mwingine, ithuĩ twĩkana cio tukwenda. Ithuĩ twĩkana cio tukwenda. Bwana asifiwe. Atuyuko ngoma baki thembeoni. Halo. Ithuĩ twikala andu tukwenda. Ukenda twa umuthi no twawe. Ukenda ndivosi no ndivosi. Andu wa manga mechau. Meu. Halo. Watu walio na Mungu hawana ruhusa ya kukaa vile wanataka, kwa sababu Mungu anahusika kwa maisha yao 100%. Hawana ruhusa ya kukaa vile wanataka, hata kama hali inakusukuma, hata kama hali inakukanyangia chini, kaa vile Mungu anataka, usikae vile unataka. Hiyo ndio shida kubwa yetu tu. Sisi tunakaa vile tumefikiria, vile tumeamuka kikisema ndio tunafanya. Undu twamuka chaiti ndio twika. Umundu no ninywe ngini simwe, umundu no ninywe mulati nomwe. Undu chamuka kikunite vile kimeamuka kikisema, leo lazima nikule kitu, leo lazima nifanye hivi. Hauna uwezo wa kushinda adui anayekomandi maisha yako. Unajua kuna roho huwa zinakomandi maisha yako ili ufanye kitu kiwe kizuizi kwa maombi yako. Roho inayokukomandi. Bwana asifiwe. Wache bwanako uolewe na mwingine. Huyu mzee hana kitu, achana na yeye. Bwana asifiwe. Na unaolewa. Sisi kana kwa tunasema tu undu mekwenda. Akiamua leo naolewa na huyu, tunaoana. Anandewa manga beo na mwenena. Na uni ayekukima teke. Hello? Hello. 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 Shida yetu sisi wanadamu, tunafanyanga vile tunataka, tunakaa vile tunataka, tunaamua vile tunataka. Vile umeamua ndio unafanya. Naye Mungu naye hataki hivyo. Mungu anataka tufanye vile anataka, vile anaamua, vile anasema. Unasema, wokovu ina masharti mingi, inanizuia starehe, inanizuia kufanya vile nataka. Bwana asifiwe. Na kama ni kucheza keyboard, mimi najua kucheza keyboard, nitawachezesha keyboard.
Lakini lazima niwe tu mama tu hivi. Bwana asifiwe. Unajua kucheza wa keyboard wanakuwa hivyo. Wacheza gitaa. Mbona najua kucheza gitaa? Hiyo ni kitu iko kwa damu. Keyboard nitawachezesha. Lakini na tusichana wachache lazima nipite nato. Hello? Hello? Si wewe unacheza keyboard useme amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu hataki vile sisi tunataka. Mungu anataka tufanye vile yeye anataka. Ndio maana kulitafutwa mtu akakosekana. Kwa sababu watu wanafanya vile wanataka. Wanakaa vile wanataka. Mwanadamu angekaa vile Mungu anataka, vile Mungu anasema, mwanadamu angeshinda maisha ya mateso. Mwanadamu angeshinda yale maisha ya shida. Bwana asifiwe. Hello? Hello?
Hello.
You can do things na usucceed. Unaweza ukaanza biashara na ufanikiwe. Unaweza ukafanya kazi na ufanikiwe. Lakini leo tunaenda kuomba kama kuna kidole ya mtu inayosababisha ukwame, inayosababisha ukae mahali pamoja, ukae bila kusonga, ukae bila maendeleo, Mungu akakata vidole za wachawi na watu wabaya na akafungue njia ya mafanikio katika maisha yako. The way you struggle in life, if is man, if is devil, if is enemy, God is going to fight and kick him. The way you struggle, the way you cry, the way your heart is broken, the way your heart is not in good, kizungu cha dada. The way moyo wako unaumia sana, roho inalia. Ni vile tu hatuoni lakini inalia. Tunacheka tu lakini roho inalia. Unatuchekesha lakini roho inasononeka. Inasema mungelijua nyinyi, hamungenichekesha kiwango hicho, lakini wacha sura yangu niichekeshe tu ikae kama mnacheka nayo, lakini roho inalia. Mungu aponye moyo wako na Mungu alete ushindi utakaofanya moyo wako ucheke. Maana moyo kama uko na huzuni na unalia huwezi ukaabudu.
Amen.
Moyo kama unalia huwezi ukaabudu. Unaona mtu hapa anaabudu mpaka anasikia roho ina, unaona kama ameguswa, lakini analia, ile kidonda ya roho ndio inatoa matone ya damu ndani. Kwa nini? Yaani analia, analia kule ndani, analia kule ndani, anaumia kule ndani, anasononeka kule ndani, anaumizwa, lakini anasema Mungu wangu, leo naomba Mungu akaponye vidonda vya moyo. Mungu leo akuponye vidonda vya moyo.
Amen.
Na anayesababisha kidonda ya moyo kwa maisha yako, Mungu amuondoshe kwako.
Amen.
Anayesababisha ulie usiku na mchana, Mungu amuondoshe kwako.
Amen.
Mungu akupe furaha ya moyo wako. Yesu Kristo aliyepatikana kukifungua kitabu na kuvunja mihuri, anaenda kukutana na haja ya maisha yako. Ataenda kuvunja kila vizuizi, ataenda kupasua kila vizuizi, atavunja kila vizuizi. Waliochota mchanga wakati unaenda shule, waliochota mchanga wakati ulienda nyumbani, wakafanyia vitu vyao wakufunge, warudishe maisha yako nyuma wakati unaenda mbele, Mungu anaenda kuiondoa.
Amen.
Kama kuna mchanga ilipelekwa kwa mganga, iliyochotwa mahali ulikanyanga, Mungu anaenda kuipiga na moto katika jina la Yesu. Kama kuna mtu aliyechora mahali ulivuka akachora, kama kuna mtu alichora ndiyo uvuke, Mungu anaenda kukata vidole vya wachawi upenye katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Kama kuna mtu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, acha nikwambie kitu. Wakati mwingine maisha ni kama yani maisha inaleta uchungu, maisha inaleta kusononeka, lakini Mungu wetu yupo, ataenda kutenda. Yesu ataenda kuvunja vunja. Yesu kama alikuwa na uwezo wa kuvunja mihuri, atavunja kila vifungo kwa maisha yako, vifungo vya kifedha, vifungo katika hali ya maisha vinaenda kukatakatwa. Kama Yesu alifungua kitabu, atafungua new chapter katika maisha yako.
Amen.
Atafungua new chapter katika maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama alifunja ile mihuri, atafunja kila vifungo, atafunja kila maneno yaliyokufunga, kila maneno iliyokufuata, Kila maneno iliyokutesa, kila maneno iliyokuandama, kila maneno iliyosimama ikakuzuia, Mungu anaenda kuiondoa na kuivunja.
Amen.
Kama Yesu alivunja mihuri saba, vifungo zote zilizokufunga, aidha ukiwa mtoto, waliokuja kukushika ukiwa mtoto wakaleta sukari kwenu, kumbe hawakuwa wamekuja kukushika, walikuwa wamekuja kuweka kikomo katika maisha yako, walikuja kuongea 1 2 3 katika maisha yako. Unajua watu wengine wanakuja, mtoto akizaliwa wanakuja, unadhani wamekuja kushika mtoto, kumbe wamekuja kuzuia destination ya huyo mtoto.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Saa zingine watu wakikuja kwenu kushika mtoto, wakimaliza kumshika mchukue,